Karibu Tuzo Online.
Nzuri. Na uzi wako mwekundu unazungumziaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu. Mnyama mnyamani.
Unasemaje?
Tukutane kesho bondeni hapo Lupaso kama kawa.
Umejiandaje?
Tumejiandaa vya kutosha kwa sababu shughuli ya kwetu tumeshajiandaa muda mrefu.
Kuna mweupe, wa blue na mwekundu.
Ndio.
Wewe umechagua mwekundu. Kwa nini mwekundu?
Nimechagua mwekundu kutokana na hali yangu mimi mwenyewe mchafu. Na ndio maana nimechagua nyekundu.
Kumbe Vunja Bei anajua, amewachagulia nyie.
Anajua mweupe msafi, blue wa size ya kati, nyekundu mchafu, imepita.
Kwa hiyo wewe ya kwako hiyo.
Mimi kwangu mchafu.
Sasa utakuwa unaivaa mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki mara mbili. Yeah.
Kwa hiyo unasemaje?
Nachokiongea kesho tukutane uwanjani, tuangalie majembe yetu. Shughuli ni ya kwetu.
Ya kwenu nyinyi.
Ya kwetu sisi.
Jana wenzenu hawajajaza uwanja. Vipi nyinyi?
Hawajajaza uwanja kutokana na wachezaji hawajiamini. Sisi shughuli ya kwetu hatujaanza kujaza uwanja leo wala jana. Shughuli zote tunajazaga uwanja mwenyewe, mnaona. Kila siku Simba kwa na jambo lao, uwanja wa kwao.
Kwa mara ya kwanza umeutinga uzi wako mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapana shaka umeshuhudia uzi wa wapinzani kwa sababu uko mtaani na tayari wameanza kuvaa.
Ndio. Ndio.
Zungumza kwenye minajili ya kulinganisha ubora.
Tukija kulinganisha ubora, uzi mwenyewe unauona.
Ala.
Yeah. Wewe kama umepotelewa na kitu chako chochote, angalia uzi wa mpinzani, utaona kitu chako utakiona. Lakini uzi kutoka Ulaya, Ulaya blaza.
Lakini huu
Hii Ulaya.
bwana ndege huu.
Umepanda ndege mwenyewe umeuona jana unatua hapa nchini. Umepanda ndege huu. Huu sio kutoka, sio utopolo. Huu uzi kutoka Ulaya.
Wao unaambiaje wapinzani leo?
Wapinzani wakae pembeni. Wajipange msimu ujao kwenye jezi. Mwaka huu ametokota.
Kwa hiyo mwaka huu mmewapiga bao kuliko misimu mingine.
Mwaka huu hamna jezi, mwenyewe umeziona. Jezi na ramani kila kona. Potelewa na kitu chochote kwenye jezi ya upinzani utaiona.
Bana poa poa.
Hamna shida kiongozi.
Poa.
Kama mambo mazuri katika foleni leo kwa ajili ya uzi mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kama kawa. Fresh. Naam.
Kwanza hamu ilikuwaje kwa upande wako kuipata jezi mpya?
Yaani kwanza nilikuwa siamini kama naweza kuipata jezi. Kwa hiyo nimevyoipata yani nashukuru Mungu.
Kwa nini ulikuwa uamini?
Umekiona kitu chenyewe hiki? Umekiona?
Kwa nini ulikuwa uamini?
Kwa sababu watu tulikuwa tunazitaka kwa hamu na tulikuwa tunazisubiri sana.
Namna ambavyo umeziona, hauruhusi kutoka na jezi zaidi ya moja. Wewe umeamua kuchagua jezi nyeupe. Kwa nini nyeupe?
Kwa sababu ndo nimeipenda na ndo rangi naona imenifaa.
Kwako wewe umeona rangi hii ni zaidi. Zile nyingine unazungumzia
Zote ziko fresh.
kwa baada hapo unasema sasa hey, au vipi?
Kama kawaida.
Umejiandaaje sasa kwa ajili ya Simba Day?
Asi tuko vizuri, tumejiandaa, kikosi na chenyewe unavyokiona kiko fresh. Kwa hiyo yani mambo mazuri kesho kama kawaida.
Hii jezi mpya inawapa nguvu gani kuelekea kesho kwenye kilele?
Yaani inatupa morali na motisha na watu kwa kujiamini sana.
Bana poa.
Fresh.
Bana aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Baridi sana.
Uko fresh Mbona kinyonge kinyonge au foleni?
Kinyonge ndugu yangu, ije zenyewe kuja kuipata sio kinyonge.
Bana.
Yaani ungekuwa mnyonge humu ndani uingii. Yaani wanyonge wapo chini.
Wanyonge wapo chini.
Wapo chini.
Bana ni aje kwa mpaka una ndani.
Bwana, nimepita kwenye bati. Yaani sielewi yuko mwenye nyumba yake na kuaje huko. Kwenye rubati nilopita sielewi mwenye nyumba inakuaje huko kwa sababu nahisi kama tushamharibia nyumba yake.
Panda juu. Umechukua wewe umechagua nyekundu.
Nyekundu ndio jezi asili ya Simba. Nyekundu, wekundu wa Msimbazi.
Wewe umeona uchukue ile asili yenyewe.
Lazima nichukue nyekundu.
Unazungumziaje nyeupe, blue ile?
Zote jezi zetu, lakini mimi binafsi nimeipenda nyekundu.
Umeshuhudia leo jezi zenu kwa mara, lakini bila shaka umeshuhudia jezi za wapinzani kwa sababu mtaani na ubora. Unazungumziaje?
Simba kajitahidi kwenye jezi. Tumejitahidi, jezi nzuri. Jezi haina ramani ya nchi yoyote. Jezi ukivaa buibui ya kufuati. Kuna jezi zingine ukivaa buibui anakufuata. Hii jezi ipi ya kufuati? Unaona bwana, haina ramani ya kwenda kokote. Ipo fresh imetulia. Tunamshukuru ndugu yetu katuletea kitu kizuri.
Unazungumziaje sasa wana Simba kuelekea kwenye Simba Day?
Simba Day haitakuwa kama ya wenzetu. Tumejipanga na tutaenda kwa furaha na tunatoka kwa furaha. Tuna uhakika 100%.
Bana poa poa.
Fresh.
Bana
Fresh.
Bana ndio yule moto akupata na kukuta.
Na mwanangu nimepata nafasi ya kuingia hapa.
Naendelea kuwa nasi
Kwa watu mia
Sasa upambanaji wako mpaka mfanikiwa kuingia ndani.
Uzi mwanangu, nashukuru Mungu nimeupata, lakini changamoto ndio kama hivi sasa hivi tunataka kutoka, lakini watu wengi yani hata kutoka unashindwa kutoka, yani hata hewa hapa inakosekana, lazima hata wewe mwenyewe unaona.
Itabaki kweli hizi?
Aisee. Haziwezi kubaki kwa sababu hapa wenyewe Tumejitahidi wengine, tumefika hapa, tumefanikiwa kuipata hii jezi. Mwingine anatamani kuingia hapa lakini anashindwa kuingia. Kwa hiyo sisi tuliofanikiwa kuzipata, wengine watapata ubora wa sisi kuziona, ndio kesho watakimbia wengine jezi zikiingia.
Wewe umeingia ndani umeambiwa ni kutoka ni jezi moja. Ulikuwa uko tayari kutoka na jezi moja au ulijiandaa kutoka na ngapi?
Mimi bwana nimekuja na mwanangu. Naona mwanangu yeye kidogo chibonge. Unaona? Yaani ameshindwa kupanda pale. Mimi nibidi nimchukulie jezi yake ndio hii hapa, lakini bado changamoto kwenye kutoka nayo. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe Sijajua kama nitafanikiwa kutoka na hii jezi yake nimeshika mkononi na hela ninayo.
Utafanikiwa sasa?
Kwa sababu yeye kidogo mwili mkubwa anashindwa kufanyaje kupenya. Sasa sisi wengine ambao wenye mwili ambao ya mazoezi waga tumedanda, tunajua tunasema tumepitia wapi mpaka tulipofika.
Vipi kesho?
Kesho fresh. Sio kama ndugu zetu walivyokuwa wameingia na miguu miwili kuingia ndani pale, kwamba mechi ya kirafiki kwamba washinde. Sisi tunaenda kikosi chetu kiko bora na timu iliyokuja ni bora kuzidi ya kwao, lakini changamoto ataiona kuanzia kesho.
Bana, poa poa.
Haina noma.
So Ula ula.
Mambo mazuri. Unaivua?
Natoka tunajaribu kidogo.
Uko unajaribu?
So ndio mambo yetu haya.
Unasemaje sasa, umeiona?
Kazi wanayo.
Kwa kazi yako ujaribu au?
Wapo juu kwa analeta.
Kwa hiyo ya kwako wewe unaipata wapi?
Ya kwangu mimi nishaagiza hapo kwa mwanangu hapo.
Umemwagiza mtu? Sasa mwamba kule haruhusi kutoka na jezi mbili. Atafanyaje?
Mwanangu mwenyewe anaelewa, anakuja ananitumia moja afu nyingine anarudi tena kule kule ndani.
Anatumia vitu vya maana. Kwa hiyo vipi wewe umejiandaje kuvaa uzi mpya?
Zangu makamera mengi.
Jamaa amekataa.
Kwa bana mambo shwari kama
Mazuri.
Chukua tu
Semaje
kabisa.
Ambaye hajapata tufurahi kesho.
Kwanza
Sawa, wewe ndani una ngapi za Simba?
Ndani I said
rehema zote ambazo wanatupa kwa kuweza kuwajalia akili timamu.
kumbuka Kumbuka.
Tunaonyeshwa jezi hapa.
Uongozi wa Simba Sport Club, mdhamini wetu mpya Mbeti, tunamshukuru sana mdhamini wetu ambao tuna mkataba miaka naye miwili wa bilioni 2 vunja Mkinga ambaye hana msukule ni mkinga ambaye anamiliki pesa tangu utotoni, ni mkinga ambao
kubwa zaidi. nakumbuka kumbukumbu yake. Yes.
Sisi tunaenda kutengenezewa Ulaya.
Gani?
Kutengenezewa Ulaya. Tunamsamehe kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema oh,
kesho kutwa tupate nguo za wake zetu.
Labda kwa sababu nimetaka jezi moja.
Nadhani
Umeuona uzi huu. Unauzungumziaje ubora wake?
Ni zaidi ya ubora.
Yangu nimepata. Lakini jirani yangu
tumezishiriki. Hii ni Simba Day maalum na maarufu ambayo kwetu inaenda kutupa sifa kubwa duniani, sifa kubwa ulimwenguni, sifa kubwa Afrika. Tunaye kesho ambao ni rais wa CAF. Tumemwalika atakuja
dada yetu.
Hazina shida tofauti tofauti unapoziona.
Mimi nakuona unapokuona hapa umetupia mwekundu, lakini huku kuna wa blue, hapa kuna mweupe. Upi ambao umekuvutia zaidi?
Kimsingi jezi zote jezi nzuri. Jezi zote jezi nzuri. Na ndio maana nimeamua Kwa sababu gani?
kutukana mamba.
Siwezi kusema nyekundu ni nzuri wakati ni ya Simba, nyeupe ni nzuri wakati ni ya Simba, na hii ya blue ni ya nyekundu ni ya kama ya Simba. Zote ni nzuri.
Umeshuhudia jezi za wenzako kwa sababu tayari walishaanza Leo mara ya kwanza unashuhudia uzi wenu.
Manchester.
Unazungumza, unalinganishaje ubora wa jezi zilizopita za kwa maana wapinzani na uzi wenu, unasemaje?
Yoyote anayefananisha jezi ya Simba na
ya kibabe, lakini unachukua moja.
Nachukua moja tu hapa tunaruhusiwa
jezi hii pamoja na Yanga alaaniwe mpaka afe. Huwezi kulinganisha utopolo ule majumba na jezi quality. Umeona Mbet huyo ameweka bilioni 26. Vunja bei. Sawa bwana, vunja bei. Ameweka bilioni 2. Sawa sawa. Umeona
mbili
Mo ameweka bilioni 20. Umemwona Simba Sport Club ndio mnyama ambaye ndio mfalme wa duniani kote. Kwa hiyo tafadhali sana mwandishi wa habari, niombe radhi kwa kumfananisha yale majumba na jezi ya Simba. Hii ni jezi. Sawa sawa, hii ni jezi. Zile ndio jezi ambazo zilikuwa Na ni makumbusho kwa ajili ya majumba zile.
huko.
Bana, poa poa.
Eh bana, shukrani.
Kila la heri.
Mimi namtumia salamu yule mfungwa aache shobo na vitu vya watu, aache shobo na mali za watu, aache uchawa unamtokea puani, aache uchawa unamtokea mpaka wanawake sasa wanamkimbia kwa sababu akili yake isiyokuwa na maana.
Bana, poa poa.
Sawa sawa, asante sana.
Sawa. Ni Sinza madukani jijini Dar es Salaam, hapa ambapo ndiko zinazopatikana jezi za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amba jezi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na unachoshuhudia kwa hivi sasa ni umati wa mamia kama sio maelfu wa mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza hii leo kuja kupanga foleni ya kupata walau kila mmoja kupata jezi yake mpya ya msimu wa mwaka 2022 2023. Utakumbuka kwamba kila siku kuu ni muhimu sana kuweza kuvaa nguo mpya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kuelekea katika kilele cha Simba Day kwa msimu wa mwaka 2022 2023 wako hapa kuhakikisha wanapata nguo mpya za kwao zitakazowasaidia kuelekea katika msimu huo, basi mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Jezi zimezinduliwa rasmi leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ni siku moja tu kabla ya ile siku ya kilele cha wiki ya Simba ama Simba Day. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo basi inaonyesha ni namna gani ambavyo mashabiki wamekuwa na hamu kweli kweli kuhakikisha kila mmoja anapata jezi zake. Kutokea ndani kule ilibidi kila mmoja apate jezi moja kama ambavyo wenyewe wameamua na kuruhusu kuona namna gani ambavyo wanaweza kutoa kwenye mazingira ya namna hiyo. Kama ambavyo nimekujuza, hii ni kutoka Sinza madukani, hapa ambapo inapatikana duka la Vunja Bei. Huyu ni mzabuni mwenye haki ya mauzo ya vifaa vya michezo na merchandise zote za Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia. Namna ambavyo unatazama ni msaada pia wa jeshi la polisi wakijitahidi kutuliza ghasia hapa katika mazingira. Namuona bila shaka ni Saidi Tuli huyo miongoni mwa viongozi waliopo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi waandamizi hapana shaka, namna ambavyo unashuhudia. Lakini kama ambavyo unashuhudia ni umati kweli kweli, mashabiki hakuna ambaye anatamani kuondoka bila kupata uzi mpya ambao kimsingi lazima upambanie kweli kweli. Hapa panahitaji uzi mpya, na bila shaka bila kupambana basi